Habari za leo mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu letu. Kama ilivyo kawaida, tukikutana hapa tunazungumza mambo mengi sana mazuri ambayo yanakuwa yanakuhusu wewe, yanatuhusu sisi hapa wenyewe. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni wapenzi wetu, na ndiyo maana hatuwezi kuwaacha hivi hivi, lazima tuwe na jambo la kuwaeleza, na kiroho safi kabisa, ukweli tunaambiana, na udugu wetu Bwana Haji unabaki pale pale. Karibu sana leo tena tumekutana hapa nikiwa nimependeza kweli kweli, nikiwa nimevalia gauni nzuri ambayo kitambaa nimekipata kwa Kiskuna Magomeni Kagera pale. Hata wewe pia kama unahitaji kitambaa kwa ajili ya sare, sherehe yoyote au kuvaa hata nguo ya kiofisi, karibu sana kwa Kiskuna ili uweze kujipatia kitambaa chako. Mimi naitwa Hati ya Omar, mama Senyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga. Niko na Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, mwite Bwana Haji hivyo hivyo kuokoa muda.
Eh, eh, Bwana Haji.
Bwana Haji hivyo hivyo. Ehe, tuna letu pia ambayo tunalizungumza siku ya leo.
Mm.
Leo Bwana Haji, tuko upande wenu wakina baba, wakina kaka, mwanaume.
Eh, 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 eh.
Kuna baadhi ya wanaume ambao wana tabia tuseme maadili yameporomoka, sijui ni ndo utandawazi, ndo mambo ya fashion. Mimi na wewe hatujui, lakini bila shaka mpaka tunaondoka hapa tutakuwa tumejua.
Sawa sawa.
Leo Bwana Haji tutayaongea mengi, lakini kwa kwanza tuzungumzie mavazi. Baadhi ya wanaume leo, kaka zetu, wadogo zetu, wengine ndio wadogo wadogo, ukiwakutana nao wamevaa mavazi mpaka unamtazama mara mbili. Kuna wakati mpaka mtu anajiuliza kwani huyu wa kike au wa kiume? Kwa namna ambavyo amevaa. Mtoto wa kiume amejipodoa, mtoto wa kiume amejichubua. Mambo ni mengi kweli kweli ambayo tunayazungumza leo, lakini kubwa zaidi tunazungumzia mmomonyoko wa maadili kwenye matendo mpaka mavazi, muonekano kwa upande wa watoto wa kiume. Yapo mengi kama nilivyosema, lakini kwa kwanza tuanzie hapa kwenye mavazi. Bwana Haji, wewe unapita huko mitaani, unakutana na vijana, unakutana na wengine watu wazima, lakini namna ambavyo wamevaa unasema haya sio maadili yetu, huu sio utamaduni wetu. Hilo ndio la leo, karibu sana.
Asante sana Bihati ya binti Omari. Kama alivyosema, leo tunazungumzia mmong'onyoko wa maadili. Mtazamaji wetu wa Jungu Kuu, hapo ulipokaa ulipo, sisi tunasema na jamii katika kueleweshana, katika kuambizana, hatumkusudii mtu.
Hata
Tunataka jamii yetu iende kwenye maadili yaliyonyooka. Lakini leo tunazungumzia sana watoto wa kiume, hawa wavulana, wengine watu wazima kama na wao wamo, lakini asilimia kubwa vijana, na wapo watu wazima baadhi hatie, lakini si wote, na vijana si wote, kutokamana na mavazi wanayoyavaa.
Ndio.
Mmong'onyoko zamani umezidi, tabia zinabadilika. Leo unamkuta mtoto wa kiume ameivaa suruali. Suruali tunaijua sisi, fundi hata ukienda ukimwambia nipime suruali atapima kiuno, ndio inapokaa suruali biatia kiunoni, Atauliza kiuno ngapi?
Kiunoni ndio. Kiuno ngapi anauliza?
Utapimwa kiuno chako, julikane wewe unavaa kiuno ngapi ili ushonewe suruali yako. Lakini suruali ya leo inavaliwa chini ya kiuno. Sasa tunawapa shida hata mafundi cherehani, wapime nini kama wataka kushona?
Kwanza sasa hivi wengi wao hawashoni, au kama anashona basi suti suti angalau ambazo huwa hazishushwi, lakini kwa suruali za kawaida ananunua dukani, ananunua size kubwa kabisa kwa nia na madhumuni, maanake anajua haikai panapostahili kiunoni, inashuka huku kwenye mlegezo.
Sasa basi umeamua kuishusha hapo mlegezo. Wewe mtoto wa kiume, tunasema na wewe mtazamaji, na wewe kijana kama unatusikiliza, umeamua kuishusha hiyo suruali. Binadamu ameumbwa huruka yake na tabia yake na desturi ya mavazi. Kwa mtoto wa kiume, una nguo ya ndani, una nguo ya nje unavaa, na shati kama utavaa, unaweza kuwa na nguo ya ndani inaitwa singlet, kisha utavaa t-shirt yako au shati yako. Sasa wewe leo unatembea unaishusha suruali, ile nguo ya ndani ndio unakuwa ya nje, tunaiona. Tena wengine biatia, hiyo nguo ya ndani yenyewe haitamaniki
Yuko taabani.
tena, taabani kweli kweli, haitamaniki. Yeye kenda kaishusha ile suruali, suruali ile chini imeenda imebanwa, hawezi kuivua hata kwa kuinama mpaka akae kitako.
Na kama mdogo wake anakuja kumsaidia kumvuta, au kama ndo ana mkewe tena anamsaidia kuivuta.
Wanastahili wanachukua, walikuwa wanachukua ile mifuko ya nylon ile, anatia mfuko wa nylon ule, akishautia ili ipate kuteleza ile suruali apate kuivua.
Ehe. Ah, tabu yote ya nini hiyo?
Shida yote ya kitu gani?
Sasa leo mifuko ya nailoni hakuna, sijui anaivuaje. Wengine wamefika hatua wanaibana sasa, anamwambia fundi itie zipu huko chini pembeni, ili aifungue kwa zipu, anapotaka kuivua iwe pana, sasa apate kuivua.
Pembeni.
Jamani, tunasema na nyinyi, maadili haya mnayapeleka wapi? Mtoto wa kiume kwenye maadili hatakiwi avae nguo yenye kumshika maumbile yake.
Na hizo skin tight maana zinakuwa kama skin tight au kama ndo skin jeans. Zamani walikuwa wanavaa wanawake, wasichana. Sasa hivi mwanaume ananunua suruali anaipeleka kwa fundi, inapunguzwa vizuri, inatiwa zipu.
Anaibana, inamshika mwili wote. We unataka nini? We unavaa nguo ya kukushika mwili wako? Nguo ya kushika mwili si ya kwako. Mwanamme suruali lazima iache nafasi. Sasa we unaenda kuishika ishike mwili mpaka kuvua unashindwa, unaenda unaishonea zipu kabisa, au unalala kitandani unamwomba mwenzi, wewe bwana vuta huko, haya vuta huko, unaivuta ile suruali ndio uvuliwe. Nguo unavuliwa, unavua mwenyewe.
Na hapo hapo Bwana Haji, suruali kimebana kama hivyo na cha juu nacho pia kinakuwa kitisheti kidogo dogo nacho kimebana, nakwambia yani ameenda hivi kama moja.
Kimebana. Alafu hicho kitisheti sasa kinakosa hata nafasi ya kukufunika. Nguo ile suruali umeishusha, alafu ile t-shirt yenyewe haikufuniki. Unatuachia mambo yote hadharani. Unataka nini we mtoto wa kiume? We mtoto wa kiume unataka nini? Utuambie unachotaka wewe nini mpaka unavaa mavazi ya namna hii, unapita hadharani umevaa namna hii, umeshindwa kujistiri.
Halafu Bwana Haji, kuna wengine wanakuwa wadogo, yani ni mdogo mvulana, unaona kabisa huyu katoka nyumbani, kuna wazazi, kuna walezi, hatuwaambii kwamba mtoto wa kiume avae hivi. Au kuna wakati mzazi anampa mtoto nguo. Hapa tunamzungumzia anampa mtoto hela labda. Tunamzungumzia mtoto labda yuko form 3, form 4, miaka 10 na kitu huko labda kwa pengine. Nenda kanunue nguo Kariakoo sijui wapi, nenda kanunue nguo zako. Ndio anarudi na hivyo viskin jeans sijui vimodo hivyo. Mzazi hasemi chochote.
Kimya kaka. Alafu sasa kuna tabia biatie, utamkuta kavaa hivyo anajifanya anatoka mara moja kama endi mbali, baada hajaona viatu vyote vya kuchukua mle ndani, atachukua viatu vya dada yake.
Anaona sawa.
Wewe hujachunguza, waangalie miguuni. Wengine ataona hana kiatu cha kukichukua ndani ya nyumba kukivaa mara moja, atakichukua kiatu cha dada yake anakivaa.
Inakuwa shida basi.
Inakuwa shida. Kwa nini unapenda marembo marembo yasiyokufaa ambayo si yako?
Mwanaume ana ustaha wake ana
Mwanamume ana ustaha wake, mwanamume ana vitu vyake vigumu vigumu, sio vilaini laini, vitu vya mwanamume vigumu vigumu. Basi chukua hata sendo za baba yako hapo, ondoka nazo. Akirudi atasema huyu haji naye bwana, kaondoka sendo zangu bwana, mwenyewe hajui kanarudi saa hizi. Mama yako ukirudi atakwambia wewe babako arudi mapema leo, umechukua sendo za babako umevaa. Sawa sawa.
Lakini sio viatu vya dada, viatu vya mama.
Viatu vya dada, viatu vya mama, mama atafuta viatu vyake havioni, umevivaa wewe mtoto wa kiume umetoka navyo wapi na wapi? Viatu vya mama mwenyewe Aisha, mwenyewe Fatima. Wewe unachukua Abdallah viatu vya mama yako vya kazi gani?
Ajabu.
Unataka nini we mtoto wa kiume? Imefika mbali sasa biatia wanatoga.
Kabla tujafika kwenye kutoga, tupo kwenye mavazi hapa. Kuna suruali sasa hivi Bwana Haji, wengine wananunua suruali nzima kama hiyo ya kwako, anaipeleka kwa fundi, inachanwa chanwa vizuri tu, yani inacharangwa ipasavyo, mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume huyo, mtoto wa kiume huyo.
Kwa hiyo vile akiwa amesimama, unaona kabisa ndani mwili wake unaonekana, suruali imechanwa chanwa. Kuna zinazouzwa hivyo hivyo zimechanwa chanwa. Kuna mwingine ananunua nzima, anaipeleka kwa fundi kwenda kuirarua tena mpaka huku juu wengine.
Unajua suruali ya mtoto wa kiume hata kama ndio fashion kuchana, sisi zamani tulikuwa tukiona ikipasuliwa ndani yake kuna kiraka ionyeshi paja. Yaani utaikuta imechanwa lakini ndani imetiwa kiraka. Yaani ndani imeshonwa alafu huku juu ina kitambaa kingine.
Kuna kitambaa kingine.
Juu huku imechanwa. Lakini leo mtoto wa kiume unaenda unaipasua tuone paja lako, tulione sisi paja lako. Mtoto wa kiume umeipasua. We mtoto unatutaka nini we? Unatafuta kitu gani weye? Mtoto wa kiume ukachane suruali yako unaipasua pasua. Mtoto wa kike akivaa nguo yake kwa mabobishi ya namna hiyo, yapo mambo, yapo mambo. We mtoto wa kiume unaenda unachana, unachana.
Si fashion Bwana Haji, anakuambia ndo fashion ya sasa hivi, suruali za kuchanika chanika.
Fashion gani?
Sema sasa ikizidi, hiyo ndio unasema ikizidi.
Fashion gani?
Bora zamani alikuwa anachana hata hapa kwenye magoti kidogo.
Wewe unaona eh? Kwenye goti hapa, usawa wa goti, sio paja.
Sio kupanda huku juu inakuwa sio nzuri.
Sasa leo wanachana huku kwenye mapaja juu. Mwanamume umechana kwenye goti sawa, inapasuka humu. Jinsi zamani unavaa imekatika kwenye goti sawa, kizidi sana unaikata kabisa, inakuwa pensi. Umeona eh? Unavaa pensi yako ya jinsi safi kabisa, tena sio jinsi, dingilizi.
Nini?
Tulikuwa tunasema dingilizi, unalijua dingilizi eh? Si ndio hilo jinsi ndio dingilizi, walikuwa wanaita dingilizi hilo jinsi, walikuwa wanaita dingilizi. Unalichaa, unakata dingilizi lako mwenyewe pale, pensi unavaa. Sasa leo tunastaajabu. Kama upo unatutazama hapo, unatazama Jungu Kuu saa hizi tunasema na wewe mtoto wa kiume.
Kama hayupo mzazi wake amfikishie ujumbe.
Kama upo mzazi wako, mzazi upo hapo, unamwacha mwanao anatoka na suruali kaichana mapaja yote yako wazi, mtoto wa kiume, paja zile anaziweka wazi za kazi gani? Tunafeta mmong'onyoko wa maadili, tunapotea kwenye maadili. Mtoto anavaaje? Mtoto wa kiume anapita anaonyesha mapaja yake barabarani, hadharani, anatafuta kitu gani?
Au viskin jeans, viskin tight, maana sasa hivi visuruali vya kike vya kiume hata vijulikani, vyote viko size moja. Sawa sawa tu.
Sisi tunakuwa tunajua kabisa suruali ya jinzi ndio nasema ndio skin jeans yenye kama mpira ya kuvuta inayobana, si ndio skin jeans?
Inakuvutia.
Anavaa mwenyewe mtoto wa kike. Sasa leo mtoto wa kiume naye anavaa skin jeans. Ndio maana mnawakuta wajanja wale kina shemeji shemeji wanakupigeni, wanakuuzieni viblauzi mvae, viskin jeans mvae, kwa sababu nyinyi hamtaki kuchagua hii ya kike, hii ya kiume.
Ili mradi imeingia mwilini imetosha.
Ili mradi imeingia mwilini tu imekushika wewe, basi unataka utembee nayo. Unatembea na viblauzi kaka, elewa, vingine wanatembea navyo viblauzi hivyo, watu wanaogopa kukwambia. Mimi leo na Atia Omar tumekaa hapa tunakupenda darasa la bure, acheni kuvaa viblauzi, acheni kuvaa viskinjizi, waachieni wanawake nguo zao.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnataka nini kuvaa nguo za watoto wa kike? Tunawaamini nyinyi watoto wa kiume jamani.
Wamekusikia Bwana Haji, na hilo ndo tunalizungumza leo. Leo tunazungumza na watoto wa kiume. Wengine hapa tumewataja hawa wadogo wadogo, tunaamini mzazi utalishughulikia hili swala, lakini kuna wengine wala sio wadogo, ni mtu kabisa mkaka mzima, anajitegemea, anaishi mwenyewe nyumbani kwake, akienda huko madukani kununua ndo vinguo anavyovinunua hivi. Watu wanakuangalia kwa jicho baya, watu wanakuangalia kwa jicho la tatu, watu hawakuelewi. Kwa nini mwanaume usivae kama mwanaume na utapendeza? Mbona Bwana Haji kapiga bugaru lake hapa kubwa, suruali size yake, wewe kinakushinda nini?
Safi kabisa.
Sawa, tunajua fashion zipo, tunajua mnataka kupendeza, hatukatai kwenda na fashion, lakini vingine inakuwa too much, yani inabana suruali kiasi kwamba shepu ya mguu wote unaonekana, shepu mpaka huku juu yote inaonekana. Hivyo sivyo, mwanaume una ustaha wako kama tulivyosema, kuna namna utapendeza tu vyovyote ulivyo, sio mkizidisha sana marembo mnatoka kwenye wanaume kwenye wanamke hamjafika, kwa mnakuwa hapo katikati kama hapaeleweki. Ushauri wa bure kabisa, tunapumzika, tunarudi bado tuko na wewe, tunazungumza hapa kiroho safi kabisa na ukweli tunaambiana, na udugu wetu unabaki pale pale.
Pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jungu Kuu, Hati Omar Haji Kibwana, tuko hapa na wewe, na leo tunazungumza na wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu, wanaume. Baadhi kumekuwa na kama ndio tunasema mmomonyoko wa maadili kwenye mavazi, wakati mwingine hata matendo na kadhalika. Tumeanza kuzungumzia mavazi na tumeona hapa, tumezungumzia visuruali vinabana sana, visuruali vimechanachana sana, kuna wanaume mpaka wanavaa viblauzi sasa hivi. Mtu akiletewa nguo kununua anaangalia tu, hii hata mwanaume anavaa hii, si ndio? Anaona kabisa ina mashaka, lakini analazimisha. Mwisho wake ndio Bwana Haji kasema wengine mnavaa viblauzi, watu wanaona haya kuwaambia, sio. Lakini ukiachana na hiyo hayo, Bwana Haji, sasa hivi kuna wanaume wanajichubua, kuna wanaume wanasuka mpaka yebo yebo, kuna wanaume wametoboa hereni, wametoboa pua, sijui wanajitoboa mpaka kwenye macho. Kuna wanaume wanaweka kalikiti, basi ili mradi heka heka, mtindo mmoja ukimwangalia mpaka kugeukie mbele, ukiona kifuani ndio unasema ala, kumbe mwanaume. Tunarudi upande huu wa pili kwenye kujiremba remba marembo kupita kiasi.
Kwenye kujipamba, manake bado sasa hivi wao wamebakisha kitu kimoja tu, wanasema nachora tatu, karibu watajichora na piko.
Ewa. Na wengine wanachora piko.
Tayari washakaa wanaweka wanachora piko.
Wanachora piko.
Unaona kazi ya habari ya mjini unanipa hiyo.
Wapo.
Ingawa ndo hawachori yale maua maua kama tunaochora sisi wanawake, lakini piko wanaichora.
Unanipa habari ya mjini. Wanacho basi wanakuja hao. Wanakuja. Sasa tunasema na wewe mtazamaji wetu. Sisi tunasema na wewe, wewe mtoto wa kiume unaofika hatua unatoga sikio lako, masikio yako. Make zamani hata mabaharia alikuwa akitoga sikio moja tu. Tulikuwa tunajua zamani mabaharia wakibahatika kwenda melini wakirudi wametoga sikio moja. Lakini sasa nyinyi mnatoga masikio yote mawili kutia hereni. Mnatoga pua, maana hii pua tukwameni kabisa kile kinaitwa kishaufu. Biatia Kishaufu. Na we mtoto wa kiume nao unaweka kishaufu cha puani. Unaenda kutoboa pua yako unaweka kishaufu, mtoto wa kiume haswa, unaitwa Juma, unaitwa Athumani, unaitwa Peter, unaitwa Joni, unaweka kishaufu. Mtoto wa kiume unaenda saluni unaweka foleni, wanawake wanakusubiri wewe mpaka umalize kusukwa wewe, ndio waje wanawake wenye haki yao ya kusukwa na wao wasukwe.
Unasuka.
Haya, una umbea gani ulioenda kwa msusi we? Maana yake wewe useme na wewe umbea wako ulikupeleka kwa msusi, unasukwa yebo yebo mpaka zinakujaa. Sasa hivi wengine wanasikizia, oh, nimeweka rasta. Sisi tumeona marastafari bwana, au kina Bob Marley tumewaona bwana.
Wakina Bob Marley.
People Forever Loving Jah tumeiona.
We.
Ilikuwa rasta zao wanaziacha tu pana zinakuwa. Nyinyi sasa hivi mnasingizia urasta wenu nyie, nyama mnakula. Marasta walikuwa wanakula nyama.
Jamani.
Mnakaa tunaingia wote hoteli, mnaagiza kabisa, lete pilau, nyama, ugawi, unakula.
Hiyo Bwana Haji, unajua kuna rasta ile ya wanasema imani ya kuwa rasta, lakini hizi wanazoweka wao ni za fashion tu.
Ndio hizo za fashion, ndio maana tunawaambia wanaziweka hizo za fashion, wanazisuka, wakitoka hapo ndio kuweka foleni wanasuka. Hawaweki rasta kwa imani. Walola walikuwa wanaweka marasta zamani, walikuwa wanaweka kwa imani, hawaendi kusuka masaluni. Lakini hizo wanaosingizia hao vijana sasa hivi nawaona barabarani, utaona nazo hizo za fashion hizo za urembo hizo, basi wanaparwa vizuri humo, wanaenda wanasukwa, wanabanwa vizuri.
Urembo.
Sasa ukimkuta atie kaweka hivyo hivyo, na yeye kaweka hivyo hivyo, vipi?
Tena mimi Bwana Haji sijui lakini kama nawatetea, ila naona angalau kidogo rasta hizo dread zao wenyewe halisi kuliko wale wanasuka mpaka anasuka yebo yebo, sio anasuka vitunguu kabisa. Rasta kabisa, minyoosho.
Mnyosho anasuka kitunguu. Afadhali mwenye rasta kidogo anastaarabika kidogo, mwenye ana ustaarabu wake.
Bado ni nywele yake.
Lakini huyu ana yebo yebo, ana kitunguu, sio ana nini, anaenda na kaa kitako. Tena mwingine unamkuta barazani uswahilini anasukwa na mwanamke yebo yebo yake.
Mwingine anasukwa na mama yake.
Yani anasukwa alafu anafumuliwa, anasukwa tena. Unachukua vifaa unavyovijua vya dada yako, mnaibia makrimu wa malosheni, sio mini ile mikorogo yao, ile mikorogo. Dada kaponda mkorogo wake na wewe unachukua unajichubua. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mafuta yake magumu bwana. Na ndio maana hata viwanda wenyewe vinasema kabisa, vinaweka kuna mafuta ya kiume, kuna mafuta ya kike. Ukiuza perfume unaambiwa hii ya kiume, hii ya. Kwa nini waligawanya? Waligawanya, walikuwa na mantiki kusema kwamba hii perfume ya kike, hii perfume ya kiume, hii mafuta haya lotion hii ya kiume, hii ya kike. Lakini wewe unachukua ya dada yako unapaka wewe, unataka uchubuke na wewe unajichubua kama dada yako. Unataka nini mtoto wa kiume?
Na hiyo hata hiyo kusema kujichubua kama dada yake pia bado haiko sawa, kwa sababu hata wanawake wenyewe wanaojichubua pia tunawaangalia kwa jicho la tatu, ingawa ni hiari yao. Sasa sikwambii ikija huku kwa upande wa mwanaume, baba mzima na wewe upo kwachu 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 na kitaulo kwachu kwachu, basi nitazamie misugu, utafikiri ndizi zilizochomwa humu, mkorogo umekataa, unatafuta nini?
Mimi siku moja nilikuwa nimeona mtu mmoja, nilivyomuona humu weusi umemjaa, humu weusi umemjaa. Nikaingia hoga kidogo, kwa mwenzangu anapiga punching bag kidogo. He? Nikajua zile sugu zile anagonga gonga.
Za kupigana Mkorogo.
Ah, kumbe hamna lolote bwana. Mkorogo sasa, kumbe ule mkorogo mimi nilikuwa sijui biatia. Kumbe ule mkorogo bwana utajichubua mote. Kuna sehemu za asili hizi hata usugue vipi hazitoi weusi wako.
Vinabaki tu sugu.
Vinabaki tu, sugu zinabaki. Sasa kwa nini tunafika huko watoto wa kiume? Huu ni mmong'onyoko wa maadili. Hebu turudi kwenye maadili yetu. Wanawake hawana shida na sie. Wanawake wanatukubali tu sisi wanaume tukibaki katika maadili yetu. Vaa shati likupendeze, vaa suruali kupendeze, paka mafuta ung'ae upendeze, uweusi wako uwe mng'ao wako wa raha tu wa starehe, sio utafute mabalaa. Mwanamke ndiyo mwenye dressing table ya kujipodoa. Wewe unaweka dressing table ya kujipodoa ya kazi gani? Haya, utaweka wanja sasa hapo.
Na wengine wanatiaga kidogo kwa sema kidogo kwa afya, kwa afya.
Haya ndio huo afya wapi? Sasa ndio uweke wa moja kwa moja basi, na sio utafute wa penseli, weka wanjamanga na wewe.
Eh?
Utafute wanjamanga uweke kwenye dressing table. Mkeo au mpenzi wako akikaa pembeni naweza mnapishana. Hebu nipishe mimi jipodoe, ngoja sijamaliza. Jitie wanjamanga mpaka umalize hapa kwenye dressing table. Unaenda wapi mtoto wa kiume? Wapi unapotea bure, njia si yako. Treni na njia yake bwana, itembei kwenye barabara ya lami.
Pale kwenye hereni Bwana Haji ulizungumza mwanzo. Naona zamani nilikuwa naona baadhi wanaume wanaweka hereni lakini inakuwa hawajatoboa sikio. Anaiweka sijui na wanaigandisha sijui anaifanyaje, alafu baadaye anatoa, anaweka, anaenda.
Sasa balaa zaidi biati hapo kwenye hereni hapo. Si ametoboa ameweka tu yule wa zamani pap, imekaa yule bahari au hajatoboa. Sasa wamekuja wengine wakatoboa sikio moja Wamekuja wametoboa mawili. Hapa katikati, haya lazima tuyaseme biati. Sasa wamefikia hatua watoto wa kiume nao wana tundu 3 4 kwenye sikio, anatoboa na yeye humo. Sikio lina tundu 3 4.
Lakini bado Bwana Haji, wazazi wako wapi? Kwa sababu hata huyu mtoto tunayemzungumza hapa, hata akiwa na miaka 25, hata ikiwa 30, mzazi wake anamuona akiwa anafanya hivi.
Unajua mimi nakumbuka zamani mtoto akianza kuweka rasta akiwa na imani ya ujaa pipo, anaweka rasta. Akitoka akiwa anaenda kuoga kichwani anaweka kofia. Akitoka bafuni mzazi anaanza kushtuka akimwona wewe unaendaje chooni na kofia, unarudi na kofia. Kumbe unaanza kufuga rasta wewe. Umeona? Sasa hawa wazazi wa sasa hivi wanaona kabisa mtoto katoga, masikio yametoboka, mtoto katoga kaweka kishaufu, mtoto katoboa juu hapa kwenye nini jicho hapa katoboa, mtoto wa kiume anatoboa mpaka ulimi, mtoto wa kiume anatoboa kwenye mguu.
Jicho siko.
We unamwangalia tu mwanao, unamwangalia tu mwanao.
Anakwambia vijana wa siku hizi au fasheni zao.
Vijana wa siku hizi unamwangalia tu. Takuja karatasi iliyofungwa na kitambaa yenye pesa ndani humo, utafutane na mkeo.
Tusifike huko Bwana Haji. Haya, kuna hizi tattoo sasa hivi tulianza kuzungumza hapo, kasema piko. Utakuta kijana wa kiume, hiyo hata kwa wanawake zipo, lakini kwa sababu leo tunawazungumzia wanaume. Kijana wa kiume kajichora hizo tattoo Bwana Haji, akifunua hilo shati sijui t-shirt kama kitabu sijui gazeti, kajichafua chafua, hafai. Akipata ajali kesho anaandika hapa, akifua na baba kesho anaandika huku, akipata mpenzi mpya anamchora hapa, akipata basi, ili mradi mwili umekuwa kama gazeti. Wenyewe wanakwambia urembo, sijui tattoo, yani hivyo.
Unajua Biatia, kila sehemu ina desturi yake na kila sehemu ina mwenendo wake na kila sehemu kuna tabia zake. Sisi tuko hapa kwenye Jungu Kuu tunazungumzia tabia zetu na huruka zetu ndani ya nchi yetu sisi, kabila zetu zote, hakuna kabila iliyokuwa na asili ya kujipamba mtoto wa kiume. Hata kama umepata mpenzi aliyekuwa anachora ndani ya mwili ni mtoto wa kike. Kwa watu wa pwani walikuwa wanatumia hina. Mwanamke atajipamba, atapaka hina yake, ataandika jina la mpenzi wake, atajichora hina yake vizuri, sio mwanamme. Kwa hiyo hata hivyo vitu vyote hayo ni mapambo ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike ndio mwenye starehe ya kuuchora mwili wake na kuandika jina la mpenziwe, akafanya atakavyo, kwa sababu yeye ni pambo. Sasa haya mambo ya kuiga haya, wenzetu mnaiga sasa, mnaondoka kwenye maadili yetu. Maadili yetu sisi, mwanamme hachori. Ndani ya nchi yetu sisi, maadili yetu sisi hatuchori. Sasa huko mnakofata, mnakochungulia huko, mnakuja na nyinyi tukifungua miili yenu, hapa umeandika hili, hapa umeandika hili, hapa I love you, hapa jina la nani, hapa ajali tarehe fulani, hapa sijui nini, hapa sijui nini. Haya, unaenda kumuonyesha hivyo nani?
Ajabu.
Wewe unaenda kumuonyesha hivyo nani? Biatia atachora, atakuwa na sababu. Wewe una sababu zipi?
Urembo tu anapenda.
Urembo gani huo? Tusipotoshe maadili yetu, tusitoke nje ya maadili yetu. Hebu uliza katika koo lako, Lakini na sisi wazazi ndio watu wabaya. Mtoto akijichora akifanya mambo, wewe unaona sifa. Mwite mwanao, mweke kitako, mwambie hubadiliki umaarufu wako, hubadiliki jina lako, hubadiliki kujulikana kwako. Hii sasa unapitiliza, sio? Usitoboe sikio lako, usijichore mwili wako, Usisuke nywele zako. Yebo yebo ya nini mwanangu? Usisuke mwanangu, we mwanamme tu. Sasa tubadilike, tufundishe vyema watoto wetu.
Sawa sawa. Jamani, hilo ndo la leo tumelizungumza hapa. Tunazungumza na wewe kaka, tunazungumza na wewe mwanamume ambaye uko hapo nyumbani unatufuatilia, wewe mzazi ambaye pia una mtoto wako. Watoto sasa hivi ndio tunaona hao wadogo wadogo wanachipukia kwenye fashion, sawa. Inawezekana wanaangalia kwenye ma TV, wanaona hizo fashion za wanamuziki wanavyovaa na nini. Kuna baadhi ya nguo pia baadhi ya wanamuziki wanazivaa wakiwa pale kwenye stage kama kazi, wakishuka hawavai hivyo.
Stage tu.
Kwa hiyo watoto wetu kama hivi ndio sikukuu tena ikikaribia, mzazi anahangaika, anajipima, anampa mtoto hela, anaenda kanunue nguo za sikukuu, kwa sababu watoto wa siku hizi nguo anataka kujichagulia wenyewe. Matokeo yake nguo anazojichagulia wenyewe ndio hizo ambazo hazina maadili na mama husemi chochote. Na miaka yote nikimnunulia mie nguo hapendi huyo, bora nimpe hela akajinunulie mwenyewe. Basi hakikisha ananunua nguo ambazo zinaendana na yeye kama mtoto wa kiume. Kwa upande mwingine tumezungumzia haya marembo, mtoto wa kiume unakaa kwenye dressing table, unapaka poda kidogo, mara utapaka viji shadow sijui kidogo, utasikia mdomo unakauka kama nini. Na yeye nao siku hizi wanafanya kama tunavyofanya sisi tena kwenye lipstick. Mdomo unakauka ndo kashapaka paka si mafuta ya mgando, si mafuta gani. Unatoka. Yaani kusema kweli inakuwa sio picha nzuri. Wanaume Mungu alivyoumba mashallah, matakiwa mseme alhamdulillah, mko vizuri.
Sana.
Ukichukua futa lako Bwana Haji alivyosema, ukapaka ukapendeza. Hatusemi mtu wawe muwe wachafu wanaume, hapana.
Hapana.
Lakini kuwa smart hivyo ulivyo. Leo kuna mtu atakosa hata kazi sehemu kwa sababu alivyojichora chora. Wewe unamgeza ule msanii mwenzio, ile ndo kazi yake pale, ndo anauza vile akichora, watu wakimuona ndo fresh. Wewe unauza nini? Huna unachouza. Wakati mwingine na miaka 17 si 18, huja hiyo shule hujaimaliza, kazi hujapata. Unaenda sehemu wakati huo sasa unahitaji kazi, wanakwambia huwezi kupatiwa kazi kwa sababu hiyo tattoo yako uliokuwa nayo hapo. Kweli huwezi kupewa kazi kwa sababu umetoboa masikio, unaonekana huna maadili. Kuna baadhi ya vitu tungeviacha kwanza vipite. Kuna sehemu ukifika unaweza kusema hapa sasa niko tayari kufanya haya mambo. Tena kama lakini hayako nje ya maadili.
Sawa sawa.
Lakini kuna baadhi ya vitu tunavifanya leo ukiwa na miaka 18, 19, vinaweza vikaja kukukosti ukiwa na miaka 30 sijui 40 huko, huwezi kujua. Kwa hiyo vingine viache vipite baba. Sio lazima kila fashion unaiona kwenye TV na wewe uipitie. Kuna nyingine sema tu hii hapana. Lakini kwa wazazi pia Bwana Haji amesisitiza hapo, hawa watoto tunakutana nao barabarani wanatoka nyumbani, wapo wazazi wao, hamuwaoni? Mnawaona, mna mpango nao gani? Watoto wanaharibika. Tumemaliza, si kuna jambo la kumalizia?
Jambo la kumalizia kwamba tuwaambie kwamba hivyo vitu wanavyovifanya wanajitia kilema. Umetoga masikio yako, umetoga pua yako, kisha ufu ulimi wako, baadaye unakuja kupata kuwa umri kama siye. Umekaa umepata mke na watoto na wajukuu, mjukuu anakuona babu umetoga visio vyote, utamwongopea nini? Nilikuwa ninaumwa ugonjwa mimi nikafanywa dawa. Mwambie ukweli mjukuu wako, ujana wangu nilitoga, nilifanya kishaufu, wala usifiche. Badilika, elimika, elewa, tazama Jungu Kuu, uzidi kupata elimu.
Habari ndio hiyo. Mimi naitwa Hati Omar, Mama Senyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga. Huyu ni Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, Bwana Haji. Tunakutakia kila laheri katika malezi na watoto wako, lakini pia na wewe katika mambo yako, kijana ambaye anatufuatilia hapo sasa hivi. Asante kwake Kisukuna Magomeni pale ndo amenivalisha gauni zuri namna hii. Tukijaliwa tena wiki ijayo. Kwa heri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.